Nikushukuru namuna gani we Baba, oh Baba, namuna gani Baba, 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 namuna gani wewe, namuna gani
Nikushukuruje
Baba, namuna gani Baba, wewe, namuna gani Baba, namuna gani wewe, namuna gani nikushukuru namuna gani we Baba, Baba, namuna gani Baba, Baba, namuna gani wewe, namuna gani
Nikushukuruje
Baba, namuna gani Baba, wewe, namuna gani.
Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu, maana yeye ni mwema kila wakati. Amina. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu wetu, tuna kila sababu ya kumshukuru kwa mioyo yetu yote, wala sio kwa kulazimishwa, kwa sababu ni mengi na ni makubwa ambayo anayafanya katika maisha yetu. Haleluya. Hata kuwepo tu katika mafungo haya muda huu ni kwa neema yake Mungu. Hata kusikia ndani yako sauti yake Mungu kukuhimiza kwamba funga katika kipindi hiki ni kwa neema yake Mungu. Sio kwamba ni kwa akili zetu, sio kwamba ni kwa uwezo wetu, hapana, lakini neema ya Mungu imetosha. Ndio maana tunapaswa kumshukuru, kwa sababu hatuna matendo ambayo tunaweza tukayafanya tukasema tumestahili kwa sababu ya matendo haya tuliyoyafanya. Hatuna wema ambao tunaweza tukaufanya tukasema kwa sababu sisi ni wema sana na ndio maana tumestahili haya, tumestahili uzima, tumestahili uhai. Watu wangapi ambao leo hii tuko hapa lakini tulikuwaga nao kipindi cha nyuma, lakini hata sasa hawako tena kwa sababu wamesha lala. Amina. Lakini mimi na wewe tuko wazima. Ni dhahiri na ni wazi kabisa ya kwamba tuna kusudi ambalo tunapaswa kulitimiliza hapa duniani kabla ya kulala. Ndio maana kila wakati, kila siku mpya inavyopambazuka, Mungu anakupa nafasi nyingine ya kufanya jambo katika ufalme wake. Kila wakati unapoliona jua limepambazuka, unaamka unaona hilo jua limepambazuka, ama uko barabarani wakati bado kuna kiza, lakini unauona mwanga huo, na mara jua hilo linapambazuka, jua la asubuhi, jua la mchana na jua la jioni, na giza linaingia tena, unalala na kuamka tena. Hapana, sio jambo la kulichukulia kawaida. Sio jambo la kulichukulia kwa wepesi. Ni kwamba Mungu amekupa nafasi tena. Mungu amekupenda na amekupa nafasi ya kuweza kuishi, sio kwa sababu ya matendo yake, lakini kwa sababu tu ya upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Amina. Ndio maana tunapaswa kumshukuru Mungu kila wakati. Amekuongezea ziada, bado una sauti yake. Unasikia conviction pale ambapo unaenda kinyume na mapenzi yake. Bado sauti yake unayo. Ni neema ya kumshukuru Mungu hakika. Basi wapendwa, katika jina la Yesu, ninawapenda sana na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu wote. Basi katika muda huu leo, ikiwa ni siku yetu ya pili ya mafungo haya, mafungo ya siku 7, ambapo tunamlingana Mungu, tunamwambia Mungu tunaomba utupe nguvu ya kuvuka. Tunaomba utupe nguvu ya kutoboa, kuvuka kila vizuizi. Kwa sababu kwa nini tunamwomba Mungu atupe nguvu ya kuvuka vizuizi vyote na kuvuka kila aina ya upinzani ambao unakuja kwenye maisha yetu wa kutuzuilia kufika katika hatima zetu ama kufika katika lile kusudi la Mungu kwa ajili ya huu mwaka 2025 au kwa ajili ya muda wote ambao wewe utasikiliza? Ni kwa sababu vizuizi vipo wala havipingiki. Upinzani upo wala haupingiki. Unaishi katika mwili, upinzani upo. Kuna falme tofauti ndani ya hii dunia. Amina. Ni juu yako wewe kuchagua ni ufalme gani ambao utautumikia. Ufalme wowote utakaotumikia, jua kwamba upinzani upo. Umechagua kutumikia ufalme wa Mungu aliye hai, umechagua kutumikia ufalme wa Bwana Yesu, basi ujue kwamba katika maisha yako upinzani utakuwepo. Lakini tunafanyaje basi? Tunamuomba Mungu wetu atupe nguvu ya kuweza kushinda ule upinzani na tuvuke upande wa pili. Na ndio maana sababu kubwa ya sisi kuwepo katika maombi haya. Basi sasa twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu katika jina la Yesu na tuendelee na maombi yetu. Haleluya. Amen.
Amina. Basi Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Bwana wetu, Mungu mwenye enzi yote, Mungu mtukufu, hufananishwi, hulinganishwi, uko kila mahali, umeumba lakini wewe hujaumbwa. Ni Mungu ambaye hufananishwi na kitu chochote, haujawahi kufananishwa ama na vitu ama na kitu ama na mwanadamu. Unabaki kuwa Mungu. Uweza wako uko juu sana, uweza wako unapita akili za kibinadamu, uweza wako unashangaza. Ukiona jinsi ambavyo umeiumba dunia, ukiona jinsi ambavyo umeumba ulimwengu pasi nguzo ya namna yoyote, lakini ulimwengu upo ni kwa namna na kwa jinsi ya ajabu. Upepo tunauona, lakini hatuutizami tukajua upepo ni huu, lakini tunauona nguvu zake ukiwa unavuma kuelekea upande huu na upande huu. Mungu, wewe ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Nguvu zako ni za ajabu sana, uweza wako haufananishwi, uweza wako haulinganishwi. Wewe ni Mungu ambaye pale unapoona mataifa yanavyofanya ghasia, wewe unakaa unacheka, unawacheka kwa sababu wewe ni Mungu, haufananishwi wala haulinganishwi. Basi Bwana, tunakuja mbele zako katika muda huu tukisema asante. Asante kwa nafasi hii ambayo umetuachilia. Asante kwa ajili ya muda huu ambao umetupa Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya sauti yako kuendelea kuwepo katika maisha yetu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya nguvu na uweza na neema ya mafungo haya ambayo umetupa Bwana. Leo ikiwa ni siku ya pili, tunakuja mbele zako tunakushukuru. Tunakuja mbele zako tunaomba rehema, kwa sababu sisi tu wenye dhambi. Tumekukosa muda mwingine kwa kujua, muda mwingine kwa kutokujua. Baba, katika jina la Yesu tunaomba uturehemu, tunaomba utuoshe, tunaomba ututakase, tunaomba ukaachilie damu yako Yesu ikapate kwenda kutakasa njia zetu zote, hatua za maisha yetu, mawazo ya katika akili zetu Bwana, kazi zetu za mikono, kila mazingira yetu. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Mioyo yetu Bwana, muda mwingine imejaa uovu, muda mwingine imejaa uharibifu, muda mwingine imejaa mawazo mabaya, muda mwingine imejaa hila, muda mwingine imejaa fitina, muda mwingine imejaa hofu. Wewe Mungu haujatuumbia hofu. Tunakuja mbele zako, tunakuomba rehema, tunakuomba toba, kwa sababu neno lako linasema dhahiri ya kwamba hofu inakaa mahali ambapo tukiona kwamba tuna hofu, ina maana hatujakamilishwa katika upendo. Kwa hiyo Mungu, tunakuomba uturehemu, tunakuomba utusamee pale ambapo tunapungua kama wanadamu. Tunakuomba uturehemu, tunakuomba utusamee Bwana, tusamee Bwana, tunakiri makosa yetu, tunakiri kwamba sisi tu wenye dhambi. Tunakuomba utusamee, tunakuomba uturehemu katika jina la Yesu wa Nazareti. Basi majira haya tunakuja mbele zako tena Bwana, tunakualika leo ikiwa ni siku ya pili ya mafungo haya Bwana. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya mafungo haya, lakini pia tunakuomba Bwana ukaachilie nguvu zako Bwana Yesu. Tupe nguvu za kuvuka, tupe nguvu za kushinda majaribu, tupe nguvu za kuvuka vizuizi vyovyote vile ambavyo vinainuliwa Bwana kwa ajili ya kutuzuia kufika katika hatima zetu, kwa ajili ya kutuzuia kufika kule ambako tuna ukamilifu na utimilifu ambao umetuandalia katika maisha yetu. Maana tunajua dhahiri ya kwamba hatujaja hapa duniani kwa ajili ya kuzurura, hatujaja hapa duniani kwa ajili ya kusindikiza. Tumekuja hapa duniani Bwana, umetupa miili hii na umetupa uzima na uhai kwa sababu lipo kusudi lako linalofanya kazi katika maisha yetu, na ndio maana tupo hivi tulivyo, na ndio maana unaendelea kututetea kila itwapo leo. Kwa hiyo tunakuja mbele zako e Bwana, tunaomba ukaachilie nguvu ya ushindi Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunakuomba ukatuachilie nguvu zako e Bwana. Roho Mtakatifu, tunakuomba ukaachilie nguvu. Neno lako linasema dhahiri ya kwamba mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Bwana, tunaomba nguvu zako zikaingie katikati yetu, zikaingie ndani yetu Bwana. Nguvu zako Bwana zikapate kwenda kuingia, nguvu zako Bwana zikafanye kazi katika maisha yetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tupe nguvu za kupingana na kila uharibifu, tupe nguvu za kuweza kuvuka katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunatambua ya kwamba pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Tunatambua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu zote, wewe ni Mungu mwenye enzi yote Bwana. Ndio maana tunakuja mbele zako, tunakuomba nguvu zako. Ndio maana tumejilingana Bwana Yesu kwa ajili ya kuomba na kufunga Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti, ili tukasikie sauti yako Bwana, ili tukapokee nguvu kutoka kwako e Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunakuomba nguvu zako Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Umesema tuombe kwa jina lako. Hata sasa hatujaomba, tuombe ili furaha yetu ikapate kwenda kutimilika. Nasi tunakuomba kwa jina la Yesu Bwana, ukaachilie nguvu zako katika jina la Yesu. Hatuwezi tukashinda katika hii dunia, hatuwezi tukashinda katika huu ulimwengu pasi nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Tumechoka kuonewa, tumechoka kukaliwa, tumechoka Bwana kuwa kukaliwa kwa namna yoyote. Tumechoka Bwana kuonekana kama vile sisi hapa hatuna Mungu. Tumechoka Bwana kuonekana kama vile mbona hatumuoni Mungu Wenu. Kumbe Bwana, hatukuwa tumepata ufahamu, sasa tumepata ufahamu. Tunakuja mbele zako, tunakuomba nguvu zako e Bwana. Tuchunguze ndani yetu chochote ambacho kinazuia nguvu zako kufanya kazi katika maisha yetu. Yamkini Bwana ni mienendo yetu, yamkini Bwana ni mawazo yetu, yamkini Bwana ni vile ambavyo hatutaki kukutii. Kwa namna yoyote ile Bwana, tuchunguze Bwana, utusaidie katika jina la Yesu, ili tuweze tukapokea nguvu kutoka kwako, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, tunakabidhi mioyo yetu mbele zako, takasa, chunguza Bwana chochote kile Bwana kinachotuzuia Bwana wewe kukaa ndani ya mioyo yetu. Yamkini tumeweka kazi katika mioyo yetu, yamkini tumewaweka watu katika mioyo yetu, yamkini tumewaweka wenza wetu katika mioyo yetu, yamkini tumeweka Bwana vitu vya dunia hii katika mioyo yetu, yamkini tumeweka starehe katika mioyo yetu, yamkini Bwana tumeweka dhambi katika mioyo yetu, yamkini tumeweka fitina, yamkini tumeweka husuda, yamkini tumeweka macho mabaya, yamkini tumeweka wivu, yamkini tumeweka roho mbaya, yamkini tumeweka uuaji, chochote kile ambacho kiko ndani yetu Bwana, ambacho kinatufanya tusikamilike ndani yako, ambacho kinatufanya tusipokee nguvu kutoka kwako, kiondoe Bwana, tuchunguze na ukiondoe Bwana. Nichunguze mimi, chunguza mpendwa huyu, tuchunguze Bwana, ukaondoe Bwana kila vizuizi na ukaachilie nguvu zako ndani yetu, ili tuweze tukaweza tukapenya Bwana na tuweze tukafika katika kusudi lako, kwa jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu tumeomba Bwana, tunaomba neema yako, neema yako inatosha. Tupe neema Bwana, ukatustahilishe mahali ambapo hatujastahili Bwana, ukatuinue. Neema yako Bwana ikaonekane katika maisha yetu, neema yako inayozidi Bwana ikang'are katika maisha yetu. Neema yako e Bwana, tunapoingia tupe neema, tunapoingia katika maofisi, tunapoingia katika taasisi, tunapoingia katika majumbani mwetu, tunapoingia, tunapotembea barabarani Bwana, tunapokwenda katika biashara, kote tunakoenda Bwana Yesu, tunaomba neema yako, tunaomba nuru yako ikapate kwenda kutuangazia, nuru yako ikaondoshe kila giza ambalo liliachiliwa katika maisha yetu, ama kichawi, ama kiganga, ama kishirikina, ama kimajini, ama kimapepo, ama kimizimu, na kila kazi za giza Bwana, ukaondoe kila giza Bwana, kila giza lililoachiliwa katika miji yetu Bwana, tunaondoa, tunafukuza kila giza Bwana. Wewe ni nuru Bwana Yesu, hiyo nuru ndio ikapate kwenda kung'aa, maana nuru inang'aa gizani na wala hilo giza haikuliweza. Tunaondoa kila giza Bwana, tunaondoa kila giza Bwana, tunaachilia nuru yako Bwana, pambazuko lako likapate kwenda kuonekana, pambazuko lako katika asubuhi ya 2025, pambazuko lako Bwana katika asubuhi ya mwaka huu Bwana, ni asubuhi kabisa e Bwana, ndio mwanzo kabisa mwaka unaanza, ni asubuhi kabisa e Bwana, ni alfajiri kabisa e Bwana. Wanataka kutuletea giza, tunaondoa hilo giza, tunafukuza hilo giza, tunaliondoa hilo giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Giza ninakuamuru toka, we giza la kichawi, wewe giza la kimizimu, wewe giza la kiganga, wewe giza la kiushirikina, kila giza linaloachiliwa, kila giza linalokuwa linaloelekezwa juu yetu tunaliondoa. Ninafukuza giza hilo sasa kwa jina la Yesu, halina nafasi mahali hapa. Ninafukuza hilo giza sasa kwa huyo mpendwa, nafukuza hilo giza sasa, hauna nafasi mahali hapa. Wacha nuru ya Yesu ikapate kwenda kuangaza, wacha nuru ya Yesu ikapate kwenda kung'ara, wacha nuru ya Yesu ikapate kwenda kuangaza kwa jina la Yesu. Giza ninasema hauna nafasi, ninakuamuru toka katika jina la Yesu, nakuamuru toka katika jina la Yesu. Ninanyunyiza damu ya mwana kondoo sasa, maana kwa hiyo damu tunapata kushinda, kwa hiyo damu tunapata kushinda. Nanyunyiza damu ya mwana kondoo sasa, ninanyunyiza damu ya mwana kondoo sasa kwenye njia zetu zote, kwenye kazi zetu zote, kwenye biashara zetu zote, kwenye njia zote za maisha yetu. Damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kunena mema majira yote katika jina la Yesu wa Nazareti. Damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kunena mema, ni kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ninazidi kuomba ulinzi wako e Bwana. Neno lako linasema dhahiri ya kwamba Bwana, usipoulinda mji wa ulindao wanafanya kazi bure. Baba, katika mafungo haya kwa jina la Yesu tunaomba ulinzi wako Bwana Yesu, Mungu wetu, Baba yetu, mfalme wetu, kiongozi wetu, jemedari wa vita, tunakusihi Bwana ukaachilie ulinzi wako juu yetu, juu ya watoto wetu, juu ya familia zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu. Tunaomba ulinzi wako Bwana, juu ya taifa letu tunaomba ulinzi wako e Bwana, juu ya viongozi wetu tunaomba ulinzi wako e Bwana. Tunaomba ukaachilie ulinzi wako Bwana, ukatuangalie Bwana, usituache tukaenenda Bwana kwa kupotea. Juu ya kanisa lako tunaomba ulinzi, juu ya taifa letu tunaomba ulinzi. Simama Bwana ukapate kwenda kututetea. Mungu usiyeshindwa Bwana, pokea maombi yetu Bwana, pokea sadaka ya mafungo, pokea Bwana katika jina la Yesu, ukaachilie Bwana, maana umesema tuombe kwa jina lako nawe utatupatia. Nami ninakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili yangu, naomba kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana, ukaachilie nguvu zako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ukaachilie nguvu zako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na kushukuru Mungu kwa sababu wewe hujawahi kushindwa, na Nakushukuru Baba kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nakushukuru maana tumekwisha kupokea, maana unasema ya kwamba chochote tunachokiomba tuamini kwamba tumekwisha kukupokea, nacho kitakuwa cha kwetu. Nami naamini kwamba nguvu zako, ulinzi wako, neema yako tumeipokea, ni katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Amina mpendwa, ni lazima tuombe. Amina, lazima tumuombe Mungu. Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba, linatuelekeza ya kwamba tuombe bila kuchoka, na ndio maana tunaomba asubuhi, tunaomba mchana, tunaomba jioni, tunaomba usiku, tunaomba tunapokumbuka, tunaomba katika kila nyakati, tunaomba wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwa sababu hatukosi kuzifahamu hila za yule ibilisi shetani, katika jina la Yesu wa Nazareti. Basi mpendwa wangu, katika jina la Yesu, ni muda mwingine, ni wakati mwingine mzuri. Leo ikiwa ni siku ya pili ya mafungo. Karibu katika mafungo haya, karibu katika maombi, karibu katika muda huu tena. Hakuna wakati mzuri kama ule wakati wa mwanadamu kumtafuta muumba wake. Ni wakati mzuri kwa sababu unatafuta ushirika na Mungu. Unataka nini tena kingine? Unatafuta ushirika wa Mungu. Mungu ndio mwenye nguvu zote, Mungu ndio mwenye mamlaka zote. Ukiwa na ushirika na yeye, yeye atakuelekeza, atakupa kuenenda katika zile njia ambazo zitakupa mafanikio kwenye maisha yako, katika kila chochote kile ambacho unakifanya ama ambacho unakitaka. Mungu wetu hajawahi kusema uongo hata kwa wakati mmoja. Amina. Tunapaswa kusimama na kumtizama yeye. Amina. Basi wakati tunaendelea kutafakari katika mafungo haya, twende tukasome kile kitabu cha Isaya. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Twende tukasome kile kitabu cha Isaya sura ya 49. Tusome, fungua kitabu chako, Biblia yako, tufungue Isaya. Isaya 49. Twende tukasome, tuanze na mstari wa 25. Haleluya. Tuanze na mstari wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wanawako wokovu. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe, kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Haleluya. Na mstari wa 24 unasema hivi: Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Hilo ndilo swali lililotangulia hichi nilichokisoma hapa. Amina. Ndio. Je, mpendwa, una laana gani kwenye maisha yako? Una kifungo gani kwenye maisha yako? Kuna uhalali gani ambao ibilisi anausema kwamba anao kwenye maisha yako? Leo nimekuja kukutangazia ya kwamba Yesu anaweza kutukomboa, naye anaenda kutukomboa. Simama. Haleluya. Simama imara, fuata njia zake na sheria zake, ukauone wema wake, ukauone wema wa Mungu. Samehe waliokukosea, watoe katika moyo wako. Amina. Moyo wako ukawe safi. Ondoa hila ndani ya moyo wako, ondoa watu ndani ya moyo wako. Moyo wako ukawe wazi, Mungu akapate kwenda kukutumia, Mungu akapate kwenda kufanya kazi. Amina, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye kanuni na sheria. Ondoa hila ndani yako, umpe Mungu nafasi ndani yako ya kukutengeneza. Amina. Hakuna neno linaloshindikana kwake Mungu. Ndio maana hapa anauliza mstari wa 24, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Yamkini umefungwa kiuhalali kabisa kutokana na aidha maisha ambayo umeishi ama tumeishi, ama kutokana na familia tulizotokea, ama kutokana na maagano ambayo yamesimama yakatushikilia, ama ni katika taifa, ama ni katika familia, ama ni katika ukoo, ama ni katika kabila, bila kujalisha chochote kile. Lakini yeye anasema ndiyo, yeye hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari, yule aliye hodari kabisa, wanaweza kupokonywa. Wale waliofungwa kwa uhalali kabisa wanaweza kuokolewa. Kwa nani? Wanaweza kuokolewa naye Bwana Yesu Kristo. Yeye Pekee anaweza kutukomboa, yeye pekee anaweza kutuokoa. Na mimi leo nimekuja kukwambia habari ya huyu Yesu ambaye anaweza kuokoa. Huyu Yesu ambaye anaweza, liko jina moja tu litupasalo kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Yesu. Na ndio maana tunadai wokovu, ndio maana tunauomba wokovu, ndio maana tunataka kuishi wokovu, ili kwamba tukapate kwenda kuokolewa, tukafike kwenye baraka zetu, tukapokee nguvu kutoka kwake Bwana Yesu, ili kwamba tuweze tukaishi maisha ya ushindi hapa duniani bila kujalisha vikwazo vinavyoinuka kila wakati, katika jina la Yesu. Haleluya. Twende tukasome tena kile kitabu cha Wagalatia. Wagalatia, tufungue Wagalatia sura ya 3. Haleluya. Haleluya mpendwa, twende tukafungue katika Biblia zetu kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 3, twende tukasome mstari wake wa 14, wa 13 na wa 14. Haleluya. Haleluya wapendwa. Neno la Mungu linasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Haleluya. Kwa hiyo yeye Yesu, yeye Kristo Yesu ametuokoa, ametukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Sasa ni laana gani ambayo unasema kwamba hauwezi ukatoka? Sawa, kwa nguvu zako hauwezi, lakini yuko Mungu ambaye anaachilia nguvu zake leo ya kuweza kukutoa katika hicho kifungo ambacho kimekufunga kwa muda mrefu. Mimi sijui kitu gani ambacho unahangaika nacho ama kitu gani ambacho unapambana nacho katika haya maisha, lakini nimekuja kukwambia ya kwamba yuko mwenye kuokoa, ni Bwana Yesu. Yuko mwenye kuokoa, yupo mwenye nguvu za kuokoa na mwenye nguvu za kukomboa, ambapo hata sasa anafanya kazi. Haleluya! Hata sasa bado nguvu zake zipo na zinafanya kazi. Ni sisi tu kwenda mbele zake kuweza kuzitumia, kwenda mbele zake katika njia zake, ili tuweze tukapokea nguvu kutoka kwake, na ili pia tuweze tukaokolewa kutoka katika shida na matatizo yetu ambayo yametufunga kwa wakati wa muda mrefu. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, nazidi kuwatia moyo, nazidi kukutia moyo katika kipindi hiki cha mafungo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie umefungwa na laana gani, usiangalie kwamba kuna kitu ambacho hauwezi ukakiacha ama hakitoki katika maisha yako, pamoja na kwamba umehangaika huku na kule. Mimi ninakuja kukwambia habari za Yesu ambaye anaweza kuokoa, habari za Yesu mwenye kuokoa. Mwamini yeye, mfuate yeye, fuata njia zake, naye anakwenda kuachilia nguvu zake, naye anakwenda kukuokoa na kukukomboa, nawe utakuwa mshindi katika jina la Yesu, nawe utapokea ushindi ndani ya Kristo Yesu. Neno la Mungu linasema tunashinda na zaidi ya kushinda. Neno la Mungu linasema kwamba tunayaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Unaona kwamba hatutaweza kama hatuna nguvu, lakini tunaye anayetutia nguvu. Zipo nguvu za shetani pia, zipo nguvu za maibilisi pia, lakini zipo nguvu za Mungu aliye hai, ziko nguvu za Bwana Mungu wa miungu yote. Ndio hizo tunamlingana Mungu akapate kwenda kuziachilia katika maisha yetu. Haleluya. Basi sasa katika kipindi hiki, katika muda na majira kama haya, mpendwa, yamkini ulirudi nyuma, yamkini maisha yako ni maisha ya dhambi, unaona kabisa kwamba mimi hapa nilipo, mbona ninaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Yamkini ulirudi nyuma ama ulirudishwa nyuma kwa namna yoyote. Leo nimekuja kukutangazia habari njema ya kwamba Yesu anaokoa. Nimekuja kutangazia habari njema ya kwamba Yesu anayaweza yote. Nimekuja kutangaza habari njema ya kwamba Yesu anaweza kukuokoa hata katika hilo ambalo unapita nalo, hata katika hilo ambalo ni gumu, hata katika hiyo dhambi ambayo unaona kwamba inakuzinga kila wakati. Yesu anaweza kuokoa. Basi twende tukamkiri Yesu, twende tukampokee Yesu ndani ya mioyo yetu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nasi tuone jinsi ambavyo atafanya kazi katika ukubwa katika maisha yetu katika jina la Yesu. Basi twende tukaombe kwa jina la Yesu. Amina. Narudia maombi haya ambayo mimi ninakwenda kuyaomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu na Baba yangu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba unisamehe dhambi na maovu yangu yote. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana, ninakuomba ukanisamehe dhambi. E Bwana, ninakuomba ukaniokoe na kunikomboa. E Bwana, Pokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia kwenye maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo, nitengeneze maisha yangu leo, nikakuishie wewe e Bwana Yesu, unitengeneze Bwana. Ninakuomba uniongoze kwa wale watumishi wako wa kweli, ili niweze nikaelewa, nikapate kujua ni kwa namna gani nitaenenda, ili Bwana utukufu ukakurudie wewe daima. Najikabidhi mikononi mwako Mungu katika jina la Yesu, na kushukuru Bwana kwa ajili ya neema ya wokovu. Amen, haleluya. Hongera sana mpendwa kwa ajili ya kuokoka. Hongera sana kwa ajili ya kubadilishwa tena kuingia katika ufalme wa Mungu. Hongera sana kwa ajili ya kumpokea Bwana kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu katika jina la Yesu. Basi wacha niende nikaombe. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Mungu wangu na Bwana wangu, Mungu wangu usiyeshindwa, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Mungu wetu na Bwana wetu, tunakuja mbele zako na kushukuru Bwana kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye leo ameweka maisha yake mikononi mwako Bwana. Neno lako linasema ya kwamba tukukiri wewe katika kwa vinywa vyetu. Nakuja mbele zako na kushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu e Bwana, maana katika kondoo 100 Bwana, mmoja akipotea utawaacha 99 na kwenda kumfuata yule mmoja aliyepotea ili kumrudisha zizini. Na kushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana ambaye amekubali kurudi zizini. Ninamkabidhi mikononi mwako e Bwana. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kumuokoa. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kumtia nguvu ya uweza kushinda Bwana, ili kwamba asirudishwe nyuma tena katika jina la Yesu, ili kwamba asitende dhambi tena, bali akuishie wewe Bwana. Mpe nguvu ya kuvuka vizuizi vya kila namna ambavyo vinakuja katika maisha yake vikitaka kumfanya aache wokovu na kurudia katika zile namna za dhambi, zile namna za dunia hii. E Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Nazidi kuomba Bwana ukazidi kuwainua watumishi wako wa kweli, wakazidi kwenda Bwana kuwasaidia watu tofauti ambao Bwana wanahitaji msaada wako Bwana, wanahitaji msaada wa kiroho Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Na kushukuru Mungu usiyeshindwa, na kushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana. Ninakemea roho za malipizi kwa jina la Yesu. Naondosha kila giza katika maisha ya mpendwa huyu, naondosha kila dhambi na kila uovu na kila uharibifu katika jina la Yesu. Nakemea dhambi zote zinazomzinga Bwana, nakemea uharibifu wa kila namna unaomzinga e Bwana. Namkabidhi mikononi mwako Bwana, naachilia malaika zako akapate kwenda kutanda, wakienda pamoja naye, wakimpa nguvu, wakisambaratisha kila nguvu zote za giza, wakimzingira pande zote, ili kwamba asiweze kuishiwa nguvu katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu sasa kumzingira pande zote, na moto wako Yesu ukapate kwenda kumzingira pande zote. Usimwache akapotea Bwana, usimwache akapotea Bwana, usimwache akapotea Bwana, bali ukapate kwenda kumsaidia, ukasaidie Bwana nafsi, ukasaidie Bwana roho hii katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wangu, ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema, na sifa na utukufu Bwana tunazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen, amen, amen. Basi mpendwa, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya muda huu, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya mafungo haya. Basi majira haya tunapoenda kuachana, si kwamba tunaachana, lakini tunaendelea katika maombi, tunaendelea katika utulivu, tunaendelea katika kujitenga kwa ajili ya kusikia sauti ya Bwana Mungu wetu, kwa ajili ya kumuinua Mungu wetu kila nyakati na kila majira katika jina la Yesu. Na achilia nguvu zake Bwana zikaje juu yako, nguvu za Yesu zikaje juu yako sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Basi sasa na majira haya ninatamka ulinzi juu yako, natamka neema juu yako, natamka nguvu za Yesu kuambatana na wewe kila majira na kila wakati. Nguvu zake Mungu zikaambatane na wewe, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neema na kibali chako Bwana. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu hata sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana, yeye hajawahi kushindwa. Haleluya.
Ni Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru.
Utukufu ni kwako Bwana. Asante Yesu. Sema nini Baba, Mungu nashukuru.
Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Wanilinda usiku mchana, wanivika, wanilisha, niseme nini mimi? Baba nasema asante. Mara ngapi nimekosea na bado ukanisamehe kwa neema na fadhili zako.